Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom, tunakuletea matukio yote. Ili kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
Karibu tena Malecom katika dawati letu la michezo na burudani, tujuzane yote yanayojiri katika viunga vya michezo ndani na nje ya nchi. Na habari kubwa tulionayo hivi sasa inatokea katika viunga vya Jangwani, wakati mashabiki wa Yanga wakishangilia ushindi wao baada ya kuichapa CR Belouizdad goli 4-0 katika mchezo wao wa ligi ya mabingwa Afrika. Magoli ya Stephane Aziz Ki, Mudathir Yahya, Kennedy Musonda pamoja na Joseph Gede ametosha kabisa kuipa ushindi wa goli 4-0. Pamoja na furaha na ushindi huo, hali imekuwa sio nzuri kwa afisa wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ali Kamwe baada ya kuzimia wakati akishangilia ushindi wa mchezo huo. Ali Kamwe amekumbana na hali hiyo kama nilivyokuambia wakati akishangilia ushindi huo kwenye vyumba vya kubadilishia nguo na akajikuta anaanguka ghafla na kupoteza fahamu. Baada ya tukio hilo, Ali Kamwe akachukuliwa na kutolewa nje ya uwanja kisha kuwahishwa hospitali baada ya kupatiwa matibabu akiwa ndani ya gari la wagonjwa. Katibu wa madaktari wa tiba za michezo nchini Dr. Juma Sufiani amethibitisha tukio hilo huku akiomba apewe muda kwani yupo kwenye harakati za kumsaidia msemaji huyo wa Yanga. Ni kweli huyu ni Ali Kamwe na amepatwa na tatizo la kupoteza fahamu ghafla. Tupeni muda tumsaidie haraka ili arejee kwenye afya njema, amesema Sufiani wakati huo muda mfupi baada ya Ali Kamwe kudondoka na kupoteza fahamu. Hiyo ilitokea jana wakati Yanga ikiibuka na ushindi wa goli 4-0 dhidi ya CR Belouizdad, mabingwa mara 4 mfululizo wa Algeria. Lakini good news ni kwamba jioni hii muda si mrefu Ali Kamwe ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameposti picha hapa akisema, asanteni kwa maombi na pole zenu ndugu zangu, afya yangu imeimarika sasa, alhamdulillah, huku akiweka emoji ya kushukuru. Hiyo kidogo imewatia imani mashabiki na wapenzi wa soka baada ya kujua hali yake inaendelea vizuri. Na hapa tunaona baada ya kuposti posti hiyo, tunaona watu wengi mastaa mbalimbali wamekuja hapa katika kurasa wake wakimtakia kila laheri kwamba aendelee kuimarika kiafya. Hapa tunaona Jemedari Saidi anamwambia alhamdulillah, George Ambangile anamwambia God is good. Baraka Mpenja pia hakuwa mbali naye akasema Mungu ni mwema, alhamdulillah, semaji la wananchi. Huku mtangazaji wa Clouds Priska Kishamba akisema pole sana CEO, Mungu ni mwema. Mwingine hapa amesema Chicharito, the Chicharito, yeye anasema welcome back kocha, huku kiongozi mwenzake wa Young Africans Jimmy Kindoki akisema ni jambo la kumshukuru Mungu. Huku mwingine hapa Mr. Mwanya yeye anasema oya, naomba sasa uwashurubushue makolo baada ya ushindi huo wa goli 4-0. Nini maoni yako juu ya hichi ambacho kinaendelea cha hali ya afya ya Ali Kamwe kuendelea kuimarika? Tuambie katika maoni hapo chini, twende sawa. Au wewe ulisherekea ushindi huu wa Young Africans goli 4-0 ukiwa maeneo gani? Tuambie kwenye upande wa maoni hapo. Lakini kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo kwa kubofya maandishi yaliyoandikwa neno subscribe, kisha ubofye alama ya mshale iliyoandikwa neno share. Hapo utasambazia watu ujumbe mbalimbali kupitia WhatsApp pamoja na Facebook na application nyingine ambazo simu yako itakuletea. Tupo kwa ajili yako. Kwa heri kwa sasa mpaka wakati mwingine. Bye bye.